Yeza, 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 it's your boy Shani Trump Fat, the cool boy ever be AK Mr. Ntakumada. By the way, kuna issue nimeamua tu leo mazee, lazima niigusie man. Unajua hii mwaka tuko na election, unaona? We are going to practice our democratic right as Kenyan citizen. Na kitu tu mi naomba wa Kenya man ni tuchague leader ambaye ana maono na maendeleo, si leader ambaye kazi yake ni kuja kututenganisha, unaona? Kuna hao ma leaders ambao wako na hiyo mentality ya divide and rule, unaona? So wanakamingi tu hapa hivi wanatu divide ndio waweze kuturule vizuri. Unajua tukiwa tumetengana hatuwezi wakashifu, hatuwezi andamana ama kufanya lolote, but in real sense hawa sio wanakuanga kimoja. So let us not vote peoples who incite us into violence or kuinvolve into other form of ya public law, unaona. Let us vote leaders ambao wanajali our ideas, wata represent our needs and our interests, unaona sasa. Let us not vote those leaders ambao they are there kututumia ndio wako elected or to enrich themselves, unaona. Na pia kitu tu naomba tu wa Kenya, let us maintain peace, unaona. Huu msee mwenye ako hapa hivi jirani yako, kama ni Omosh ama ni Cheruiyot ama ni Kamau ama ni Mogaka, even before and after election wamekuwa na usaidizi sana. Ukikosa chumvi unaenda unamkuta, unamwambia ni aje, sina chumvi, ama ukikosa kitu chochote, huyo ndio msee amekuwa akikusaidia, unaona. Those are the people ambao we are supposed to maintain peace, to love each other as brothers and sisters, unaona. So hakuna vile msee from nowhere anaweza come ati juu ni leader akuje atufeed vitu za ufala, tuanze kuchukia hawa wasee juu wana support mlengo fulani, unaona. They are our brothers and sisters, unaona. So kitu tu mi naomba tu wa Kenya, let us maintain peace despite of any political differences, unaona. Kenya is bigger than everyone, unaona. So let us maintain peace. Na kitu ingine sisi kama youth mazee, this round mazee tumekataa, tunakataa bana kutumiwa na wasee, unaona. Hakuna venye msee anakam anatutumia hapa hivi, at the end ye mwenyewe ndiye anafaidika, si tunabaki hapa hivi tukiumia, unaona. Hao wenyewe wanalete zogo, tunapigana si wenye kwenyewe kwa wenyewe. Hao wenyewe wanaenda wanapiga mahandshake huko hivi, wanaenda wanasalimiana, unaona. Kama ulicheki hii interview ilifanywa juzi ya Sakaja na Igathe, hao si walikuwa wanatupiana maneno bana, mainsult zingine noma noma wagwan, lakini after excuse me, lakini after interview ilikuwaje? Hao si waligoteana bana, wakaanza kupiga listo kama bro, unaona. So hawa wasee wanakuanga there for their own sake, unaona. So kitu tu mi naomba sisi ni kama youth tusikubali kutumiwa this time, tuchague viongozi ambao wana maadili mema na wana maono ya maendeleo. Na pia kuna wale ambao wanatoa pesa kutubribe hapa hivi. Bro, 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 sister bana, usikatae do. Wewe ukipewa do chukua, hata mimi nikipewa do mimi nachukua, unaona? Siwezi kataa do, lakini silaha yangu ni gani? Ni kura yangu, unaona? Kura yako ni silaha muhimu bana. You are supposed to use that vote maze to eradicate our hao watembokono, unaona, si mavibaraka ambao hawana maono ya maendeleo, kazi yao wanaenda pale kujinufaisha wenyewe, unaona. Wakiingia kwa hiyo vyeo hakuna kitu vile wanatusaidia, unaona. Unapata msee pale mtaani kaa youth amesoma fiti, amequalify, lakini hazipewa job. Juu wase unaona wameenda pale wanaendea watu wao.
Wanaweka pale. So unapata youth uko pale, uko fiti kia kicurriculum bana, lakini wapi upewi job. Hao ndio wasee wote tunatakiwa tuwatoe. So my people, vote wisely. Make sure you vote the right people, na msikubali kutumiwa this round. Tumekataa, tumekataa kutumiwa kaa tissue paper, man. We say no to violence. We say no to voting of those selfish and incumbent leaders. Unaona, wale ambao wanaenda pale tu kujitajirisha, hawajali shida zetu, unaona. And then the other thing, my people, please, please, chagua mtu ambaye anajua shida ya eneo lako, unaona. Hakuna haja unachagua msee anatoka nje, hajui mashida ambazo mnapitia, msee hakai nanyi, shida yote ikitokea, huyo msee mnaanza kumtafuta na simu, "Hello mkubwa, ni aje, ni aje, kumekuwa na shida fulani hapa na hivi, uko ni aje?" Unaona, huyo anaanza kukwambia yeye, mi siyuko, sijui ni nini, bla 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 bla. Hawa wasee wote, hawa wasee wanatakiwa wekwe X, unaona. Chagua leader ambaye anakaa karibu nawe. Kukiwa na shida yoyote, yeye anakuwa kwanza pale pale kukiwa na hiyo shida, anakuwa miongoni wa kutatua hiyo shida pamoja na wananchi. Sawa. So my people, please let us preach peace, love and unity, and Kenya will be a great nation. Kura yako, siri yako. Vote, vote, vote wisely.